Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa, mimi ni kuombe tu kulike, kukomenti, kushare posti zetu na kusubscribe kwa wewe ambaye hii ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa ya Mmaka TV. Lakini basi ukisha subscribe unakuwa hujamaliza, hakikisha unabonyeza kabisa alama ya kikengele pale juu, kwani kwa kufanya hivyo unakuwa umetupa nguvu, huku wewe ukibaki na faida ya kupata kila habari yetu mpya tunapoitupia. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, nguli wa muziki alianzia kwenye muziki wa dance na baadaye hivi sasa kufanya poa kwelikweli kwenye muziki wa singeli. Rehema Tajiri ameandika maneno hivi hapa akionekana kumtetea Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni amekuwa akihusishwa sana na skendo ya P Diddy, ambapo yeye basi Rehema Tajiri amesema kuwa acheni maneno, kijana wa watu amepambana sana, ukienda Ulaya nchi zote wanamjua, ukisema tu from Tanzania wazungu wanamtaja Diamond. Sasa kule nako wanakaa P Diddy. Kila nchi ukienda Nasibu wanamjua, mpaka tunashangaa, ila tunafurahi. Kwenda kwa jambazi sio lazima uwe jambazi. Ukienda kwa mganga sio lazima uwe mchawi au labda umerogwa. Huyo P Diddy ina maana hana ndugu wala hana watu ambao walikuwa marafiki bila tatizo. Kwa hiyo usiende. Kijana amefungua njia katika nchi yetu sana sana sana, ameandika Rehema Tajiri na kuongeza kuwa hakuna tena, na nyie mnaosafirishwa tusemeje? Limetokea tatizo basi anaunganishwa. Bora angekuwa peke yake maskini, kaenda na msafara. Acheni maneno. Au kwa sababu wewe hujaenda Ulaya? Maana Ulaya kutamu, tuacheni tujiendee Ulaya. Bongo ukiomba msaada unatangazwa. Kisha hapa akawatagi Wasafi FM, Wasafi Festival, Diamond Platnumz, na kisha akasema Diamond piga kazi baba, akaweka alama ya kushukuru na love, akionyesha kuwa anampenda na kumjali Diamond Platnumz. Sasa basi, baada ya Mmaka TV kuona posti hiyo kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, tukaamua kumtafuta mwenyewe Rehema Tajiri ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na hilo, na huyu hapa, hebu twende tukamsikie. Lakini wakati tunakwenda kumsikia Rehema Tajiri, bado mimi ni kusisitize tu kulike, kukomenti, kushare posti zetu na kusubscribe kwa wewe ambaye hii ndio mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii ya Mmaka TV. Twenzetu. Habari yako Bi Rehema Tajiri?
Salama tu, mzima.
Mzima wa afya, na hii ni Mmaka TV. Mimi ni Abdalla Mensa.
Mesa, niambie.
Safi, tumeona umetupia kwenye mtandao wako wa kijamii maneno mazito kidogo kuhusu kumtetea Diamond juu ya uvumi wa watu unaoendelea hivi sasa kumhusisha yeye na P Diddy. Umeguswaje mpaka kufikia kuandika kitu cha namna ile mtandaoni?
Nimegusa kwa sababu mimi ni mwanamuziki pia na nasafiri kwenda nje ya nchi kufanya show. Kwa hiyo unapoona kitu mwenzio kinamtokea, huwezi kujua na wewe siku unapokwenda kule kitakutokea nini au utazushiwa kitu gani. La kwanza. La pili, Nasibu ni mtu ambaye amejitoa sana kwenye muziki wake kufuatilia kwa muda mrefu na harakati zake kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye aliona fursa yake kubwa kwenda kwa wasanii wakubwa Marekani ili aende juu zaidi, tofauti na wasanii wengine ambao unakuta wako na matajiri hapa Tanzania wanaomba fursa kwa hapa matajiri wa Tanzania. Wako wasanii waigizaji, wako wasanii wanaimba, tunawaona na matajiri wakubwa, lakini yeye alijiongeza kwenda kule. Sasa sio kwa sababu P Diddy ana sifa chafu basi iwe changamoto kwa Nasibu kwamba mizali kafika pale basi kafanyiwa vitendo vichafu. Si kweli, kwa sababu kwanza wanamrudisha nyuma kimaendeleo, pili wanamtaka kumrudisha kwenye cancel ya muziki wake kwenda kimataifa zaidi, wakati bado ameitangaza nchi. Ukiangalia ukweli, sawa, kaenda Marekani kafika kwa P Diddy, lakini kaenda na msafara wa watu, piga picha wake na meneja wake. Haiwezekani kama walifika ile eneo wote wakaingizwa ndani kufanya vitendo vichafu. Mimi nakataa, japokuwa sikuwepo. Lakini pia Nani P Diddy ana watu wengi amefanya nao kazi, yule mfanyabiashara, na ana watu wengi wanakwenda, na maana watu wote wanaokwenda pale kote kawafanya vitendo vichafu. Haya, lengine linakuja, mimi nimesafiri nchi nyingi tofauti. Ukisema Rehema Tajiri from Tanzania, wazungu wanashangilia. Ukimaliza show wanakufuata Tanzania, Diamond, Diamond, wanamjua Diamond. Na sasa hivi sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anazungumziwa sana Ulaya. Kwa hiyo mtu anamjua sana Ulaya, sasa unajiuliza kama ni Marekani kenda kwa P Diddy, mbona huku Denmark, sijui Barcelona, Madrid, huko Ubelgiji, Ubelgiji, sijui Italy, kote huko tumefika anazungumziwa Nasibu. Sasa kule naye kuna P Diddy, kwa sababu kazi yake nzuri alitangaza sana kimataifa. Sio kosa la P Diddy basi na yeye aingizwe kwenye huo mfumo. Ukifikiria hatua aliofikia sio kitu kizuri kumzungumzia hivyo.
Kwa mantiki hiyo basi unatoa wito gani kwa mashabiki hasa wa Tanzania?
Natoa wito kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo wanamkosea kwamba ametangaza mziki wetu kimataifa. Na pia unapokwenda kwenye show usimzomee kama uhitaji wewe kucheza au kumuona. Kama umeingia kutizama tu mziki wa wasanii wengine, basi tulia uangalie mziki wa wasanii mwingine, sio maneno ya kashfa dhidi yake, sio kitu kizuri. Na wasii wa Tanzania waache hizo, kwa sababu bado wasanii wengi wana ndoto ya kwenda nje. Kwa mfano kama hapa katikati niliona clip ya kuna msanii anaitwa Melody, si Melody, si nani huyu?
Jay Melody.
Anasema sasa hivi niko vizuri na nahitaji Diamond anipeleke Marekani. Niliona hiyo clip. Kwa maana hiyo wasanii wengi wana ndoto ya kwenda Marekani. Kwa hiyo sasa itawakosi watu wengi kukosa kuwa na ndoto zao za kwenda acha Marekani, nje ya nchi, kwenda kutengeneza mziki wao zaidi kimataifa, kwa sababu wanaogopa ukienda nje tayari kuna skendo hizi, ukienda kwa msanii mkubwa tayari kuna skendo hii. Kwa hiyo tunarudisha mziki wetu nyuma baada kwenda mbele, na sisi tunasafiri tunakutana na wasanii wakubwa. Sisi wenyewe tumesafiri tumekutana na wasanii wakubwa kutoka Marekani. Mimi Madrid nimekutana nao kabisa, na wengine nimepiga nao picha, na wengine tu, yani yule mtu wangu sasa mimi najua Kiingereza kidogo, ameongea nao. Sasa imagine kwamba kama unafanya nao collab, tunakuja kutokea mtihani baadaye kwamba kufanya na Marekani basi issue tayari. Mimi nimekutana nao Denmark, nimekutana nao Paris, Reims show kubwa kule. Tumekutana nao mpaka kina Burna Boy wote walikuwepo.
Hapa wakati tunazungumza umemtaja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu na kwenye posti zako za hivi karibuni tumeona umeachia uko studio na umetoa wimbo, unarekodi wimbo ambao unamtaja Mama Samia. Tutarajia wimbo huo?
Uko tayari mpaka ukiona nimeposti clip, kwa maana mtu akikopi basi anakopi nyimbo ya Rehema Tajiri. Ziko tayari na kuna baadhi ya redio nimepeleka hawajaanza rasmi kupiga, lakini uko tayari. Rais ambao anazungumziwa sana Ulaya na kila interview Ulaya lazima wamzungumzie Samia Suluhu Hassan.
Na
Kwa hiyo nyimbo nimeitunga Ubelgiji ile kwa ile jinsi ya masa rais wetu anavyozungumza. Kwa hiyo wimbo uko tayari.
kwenye wimbo huu unamtaja Rais Samia kwa yepi?
Kwa mengi mazuri aliyoyafanya, ambaye yale yote aliacha Dr. Pombe Magufuli ameyaendeleza na bado ameendeleza mengine ya kwake binafsi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo amefanya mazuri, hakuna kitu ambacho Magufuli alikiacha hajakifanya au hajatekeleza, na bado yeye kuna mengine ya ziada ameyaongezea anayafanya, ambaye Magufuli alikuwa yeye kuyaasisi na yeye Mheshimiwa Rais ameasisi. Kwa hiyo ya Magufuli ameendeleza na yake anayafanya tena mengi mazuri. Nimeona kama mwanamke amefanya vizuri, kwa hiyo ni pongezi kwake.
Ukiondoa sasa ngoma hii ya Rais Samia, kuna kipi kipya cha Rehema Tajiri ambacho tukisubiri?
Na nyimbo nzuri sana, nataka kutoa EP. EP yangu ambayo itakuwa na nyimbo 4 na mix ya DJ wangu ambaye binti yangu ana mix zake 2, tutakuwa na EP ya nyimbo 6. Kwa hiyo yani wategemee EP, yani nimetoa radha kali mno. Yani hizo ndio nyimbo zinakwenda kuwa nyimbo yangu ya Goma. Nilikuwa natafuta nyimbo ipi itaua Goma, nyimbo yangu ya kwanza ya Singeli. Sasa nimepata mbadala wake.
Ndio.
Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwa Rehema Tajiri. Aidha mwezi wa 12 au mwakani mwezi wa kwanza itakuwa iko tayari. Sina pressure sana.
Kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye tumetoka kumjadili hapa muda si mrefu, una mpango wa kufanya naye kolebo siku za mbele?
Kiukweli kwanza sijawahi kuonana naye hivi live kuongea naye, na nategemea siwezi kufanya naye collab kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka kupata management yake kuongea naye, kama inatokea Ni fursa kwangu mimi, lakini ni kitu ambacho hakipo katika ndoto yangu. Sio kwamba sikipendi, nakipenda, lakini ndoto ya kumfikia huyo mtu, kufanya naye kazi kwa jinsi Ulaya wanavyomzungumzia, kwangu itakuwa ni issue sana. Kwa hiyo watu wasitegemee hicho. Nimemzungumzia kwa sababu ya upendo na kazi aliyoifanya, lakini collab kama itatokea yeye kapenda nifanye na mama, nitashukuru sana, lakini kwenye ndoto naona itakuwa ngumu kwa sababu ni msanii mkubwa sana.
Ikitokea sasa mara ghafla pap, labda Diamond Platnumz ameguswa na wewe kwa namna moja ama nyingine, ama ameona clip zako au ameona zile ambazo umepost kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba mama, nikuvute kidogo huku Wasafi, utakubali kwenda kusaini na kuwa kwenye lebo yake?
Hakuna mtu duniani anakataa kitu kizuri, kila mtu anapenda. Nitafurahi sana na nitashukuru sana, na ndio maana narudi kwamba yeye pamoja na kujitihada zake zote na alipofikia, lakini aliomba fursa kwenda juu zaidi. Kwa hiyo mimi nikipita fursa ya Wasafi, nitakuwa nimekwenda juu zaidi. Nitashukuru, itakuwa ndoto yangu kubwa katika maisha yangu. Ikitokea nitashukuru na nitafurahi sana.
Umemtaja hapo mtoto wako Ash Baby ambaye ndio DJ wako mkubwa, na ukasema kwamba ana mix zake mbili ambazo anatarajia kuziachia hivi karibuni. Nazo zitakuwa katika mfumo gani?
Katika mfumo wa singeli, lakini singeli ile international ambayo tunaipiga sana Ulaya. Mimi nitatoa radha ambayo inapigwa sana Tanzania, na nyimbo moja itakuwa kidogo ina radha kidogo ya, kwa sababu sisi tuna singeli special ambayo tunapiga nje tofauti na muziki unaopigwa Tanzania, watu waelewe hivyo. Kwa hiyo yote ni singeli, lakini EP yake itakuwa na singeli international zaidi.
Na katika clip zako ambazo umekuwa ukizitupia mara kwa mara tangu ukiwa nje, unaonekana kidogo kama ukiwasuta Watanzania kutokana na kukupa support kidogo, huku kule nje ukipewa kipaumbele zaidi. Labda ni kwa yani unaweza kumueleza mtazamaji wa Mmaka TV ni kwa kiasi gani ambapo Tanzania wamekuwa wakikuangusha?
Watanzania wana, tuseme kama wana ubaguzi, lakini si Watanzania mashabiki, Watanzania ambao watu wenye wanaosimamia muziki kwamba huyu ndo msanii wangu, hawa ndo wasanii wangu, huyu sio msanii wangu. Kwa maana hiyo kwamba wao wanaona kwamba mimi sio msanii wao na sina uwezo wa kukaa kwenye maspeji yao au majukwaa yao kwenye festival zao au labda kwenye matamasha yao, kwa wao, kwa upeo wao. Lakini laiti kama wangekuwa wanajua jinsi gani Rehema anavyokubalika na wazungu nje ya Tanzania, basi wangeniona kwenye ubora wangu. Na baadhi ya washabiki wameona toka nimesafiri hii miaka miwili nimefuliza kwenda nje, nimerudi nimefanya show moja, festival moja ya Masai kule Arusha. Nakumbuka Mheshimiwa Dr. Abasi alikuwepo, waziri wa utalii na katibu mkuu Wizara ya Utalii. Niliposhuka aliniambia, Rehema umefanya vizuri kweli. Kwa maana hiyo wasanii wengi walikuwa pale, kina Mr Blue, kina Moni, wote nilipotoka walinishangilia na kunikumbatia kwa sababu mama, una haki ya kwenda Ulaya, umefanya vizuri. Kwa maana hiyo watu wengi wananinyima kazi, hawajui uwezo wangu, na dharau ndio wanaosema kwamba mama hawezi, lakini wataki kujua kwamba siku moja wanikaribishe tuwaone mama anafanya nini. Kwa hiyo ni mfumo tu kwamba wa ubaguzi fulani, kwamba sana imeweka kwamba watu wanabagua wasanii hawa wao, hawa sio wao. Ndio kitu kimeshika hatamu sana kwenye muziki wetu wa Tanzania. Mzungu hayuko hivyo. Hata kama una followers wadogo kwenye akaunti yako na una jina Tanzania, lakini ukenda na kitu kizuri, umeperform vizuri, yeye anakupa thamani kubwa na kukuheshimu.
Nini tofauti ya kufanya show hapa nchini na kule nje? Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake kubwa, nje ni nje, unaiwakilisha nchi yako kimataifa na kujulikana kwamba tuna mwanamuziki kutoka Tanzania, na unatoa fursa ya kuitangaza zaidi nchi yako. Lakini Tanzania pia, mimi kama Rehema Tajiri na mashabiki wangu wana haki ya kuniona, wana haki ya kuona kazi zangu. Uzuri upo kwamba lazima ufanye kazi ya nyumbani ili uzidi mashabiki zako kuwafikia kwa ukaribu, na heshima yako wa muziki wako wa Tanzania uzidi kuwa juu zaidi. Kwa hiyo kuna heshima kubwa kwa muziki pia wa nyumbani, kufanya kazi nyumbani.
Ulianzia kwenye muziki wa dansi na baadaye ukaibukia huku kwenye singeli. Je, tutarajie huko mbele utarudi tena kwenye dansi ama ndo bye bye?
Kwenye dansi nitarudi kwa muziki ambao mpaka naweza kupita kwenye singeli, ni hizi melody za dansi zimenisaidia sana. Kwa maana hiyo kwamba sio kwamba nimetoka, naenda katika mipango yangu. Nafikiri mwakani Mungu akiniweka hai, inshallah sote tukiwa hai na Mungu atatupa maisha marefu, basi nitafanya nani albamu ya muziki wa dansi kwenye sana Zuku.
na rumba moja.
REHEMA TAJIRI, unafuatilia muziki wa taarabu wa nyumbani?
Na ufuatilia sana.
Yeah, kama unafuatilia muziki huo, na jana tumetoka kumpumzisha mtangazaji nguli wa muziki huo Hadija Shaibu Dida. Unaweza kumuelezea kidogo?
Mimi mwenyewe nilikwenda msibani. Nilikuwa nimetoka kwenye kikao kimoja, lakini nimewahi. Wakati nafika ndo watu wanatoka toka kuelekea msikitini au kwenda kuzika. Nimefika na baadhi ya watu wameniona. Nimeguswa sana. Ni mdogo wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Uzuri wa Dida alikuwa mcheshi muda wote, hakuwa na madharau kipindi chote toka namfahamu. Kwa miaka mingi ni mmoja wa mtangazaji ambaye kwenye mkono wake nilipita kwa ajili ya promo za nyimbo zangu. Muziki wa dance amenipigia sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeumia sana kwa sababu ukimtoa marehemu Chifupa ndo nasema chema kizuri na kizuri akiishi, hao watu wawili watatupa shida sana kwenye kuwasahau. Kwa sababu kutoka kwa Amina Chifupa ndo akawa mrithi wake ni Dida, na Dida ndo amehamasisha sana muziki wa taarab sana kuliko watangazaji wote ambao wote wanaosikia wamekuja kwa mfumo wa kumfuata Dida. Kwa hiyo tumepoteza mtu mmoja muhimu sana kwenye muziki wa taarab. Sana wapo wanafanya vizuri, lakini Dida ataendelea kuwa Dida wa kipekee kwenye muziki wa taarab. Ni moja ya mtu muhimu sana. Tumeguswa, nimeumia na nimefika msibani kwake.
Unafikiri pengo la marehemu Dida linaweza kuzibika kwa urahisi kiasi hicho?
Haliwezi, narudi pale pale, haliwezi. Dida alikuwa na vionjo vyake binafsi ambavyo watu wanaviiga, lakini bado ataendelea. Dida ni Dida, haviwezi, haliwezi kuzibika. Haliwezi, haliwezi, kwa sababu hata Amina Chifupa hakuchukua muda mrefu. Dida amechukua miaka mingi sana kwenye taarab. Kwa hiyo pengo lake kuliziba inakuwa ni kitu kigumu sana kwa hii miaka tunakwenda. Sijui litazibika, lakini miaka itakwenda sana kwenye uhai, lakini haliwezi. Na Wasafi wamepoteza mtangazaji mmoja ambaye ile Wasafi ukiifikiria kwamba yeye ndo alivutia mashabiki wengi. Pamoja kuna vipindi vingi vizuri, lakini Dida alikuwa masa sana ya Wasafi.